Mimi naitwa Ringo Tenga, ni mhadhiri wa masuala ya sheria za ardhi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mstaafu, na vilevile chuo cha Tumaini na chuo cha kufundisha sheria kwa vitendo cha Tanzania ama kinaitwa Law School of Tanzania. Kwa hiyo nimekuja leo hapa kuzungumzia mambo ya ardhi na taratibu tofauti tofauti zinazotumika kwenye kuhawalisha ardhi ambayo ina maana transfer of land kwa Kiingereza. Kwa hiyo tumeongelea maswali haya, sio maswali mageni sana, ni maswali yanayofahamika, lakini inabidi tujikumbushe juu ya taratibu mpya, sheria zinazohusu na vile vile mambo yametokea ya siku hizi ya kwamba mwanasheria wakati akiwajibika kwenye kazi zake lazima ajihadhari asije akahusika kwenye maswali ambayo ni si ya kawaida, ni ya jinai, ambayo yanaweza kumweka kwenye matatizo, hasa ukishughulika na mambo ya ardhi. Haya mambo yanaweza kutokea ukajikuta kwenye matatizo kwenye sheria za utakatishaji, kwenye sheria za uhujumu uchumi na sheria zingine ambazo zinaweza kuleta matatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunajikumbusha tu, ambapo nadhani wengi wamefaidika na semina yenyewe ilivyokaa, na TLS imefanya kazi nzuri tu kuhakikisha kwamba mafunzo kama haya yanafanyika mara kwa mara. Hilo ndio liloleta hapa. Wanaweza kuwa wameondoka na vitu kadhaa. Kwa kweli muda haukuwa mrefu sana ambao tungeweza kupitia zote zilizotakiwa, lakini tumeangalia sheria ya uuzaji wa ardhi na kuona kwamba kuna mambo ya kujihusisha na watu wengine wengi tu ambao ni wataalamu kwenye mambo ya ardhi wakati wakifanya kazi zao. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana ni kipya sana kwa mawakili, lakini ni kitu kizuri. Siku hizi uwawalishaji wa ardhi ambao ndio transfer of land inafanyika na wataalamu wengine. Sasa wale wataalamu wako wengi sana, wako chuo cha ardhi, ambapo chuo kikuu cha ardhi hicho kinafundisha wataalamu wazuri wengi ambao wanafanya kazi vizuri kwenye Wizara ya Ardhi, kwenye mambo ya ardhi, na inabidi wanasheria nao wahusiane na wataalamu kama hawa kwenye kazi zao. Hicho ni kitu kipya cha kwanza. Kitu cha pili ilikuwa kuangalia uhusiano wa wanasheria, uhusiano na wanasheria hasa kwenye soko la ardhi. Kisoko bado kuna mambo mapya yanaendelea. Serikali imeandaa sheria mpya ya kurasimisha soko la ardhi, na katika sheria mpya hiyo kunaweza kuwekwa taratibu mpya ambazo wanasheria nazo ni lazima zijue. Hicho ni kitu cha pili ambacho ni kipya. Cha mwisho kabisa ni tahadhari ambazo zinazotakiwa kuwekwa wakati wakifanya kazi za manunuzi ya ardhi na taratibu zinazotakiwa. Hicho ni cha tatu. Asante.
Mimi naitwa Wakili Edwin Enos Swale, ni mwanachama wa Chama cha Mawakili TLS, lakini pia ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jimbo la Lupembe ambalo liko mkoani Njombe. Na niko hapa, tumeanza rasmi leo semina mbalimbali kwa ajili ya kuboresha ujuzi wa mawakili ambao ni wanachama wa Chama cha Mawakili, lakini pia kwa minajili ya kuendelea kusaidia jamii ya Watanzania katika tasnia ya sheria na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Naam, kwanza huu ni mwendelezo, huu ni mwanzo wa semina nyingine mbili ambazo bado zinakuja, ambapo tutakuwa na semina tatu mfululizo. Kwa mwanzo wa leo, kwa jinsi ambavyo nimeona leo tumeanza na semina mbili asubuhi ya leo. Tulikuwa na semina ambayo inahusu masuala ya financial crimes pamoja na masuala ya ardhi na nyumba na kadhalika. Semina hizi zimekuwa ni semina nzuri sana ambazo zinafundishwa na watu ambao wana CV kubwa, ni wabobezi wakubwa. Tulikuwa na Dr. Hosea hapa na wote mnajua ni mtu mwenye uzoefu mkubwa katika masuala ya makosa ya jinai na TAKUKURU. Lakini pia tulikuwa na Dr. Tenga ambaye amekuwa ni mwalimu wa muda mrefu katika masuala ya ardhi na real estate. Kwa hiyo zimekuwa ni semina nzuri sana.
Lakini pia kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa mawakili, na niwapongeze sana wanachama wa Chama cha Mawakili Tanzania ambao toka jana wameanza kuingia hapa, wamejisajili kwa wingi sana, na naamini kadri semina zinavyoendelea mwitikio utazidi kuwa mkubwa. Na pengine nitumie nafasi hii kwenye diversity conference ambazo pia zitaendelea kuwaalika professionals zingine ambao watakuwa na nafasi ya kushiriki kwenye semina za tarehe 3 na tarehe 4, ambazo pia nafikiri zitakuwa na kitu kizuri sana kwa taaluma zingine katika kushirikisha taaluma za wanasheria na taaluma zingine. Ndio.
Hizi semina kwa sababu tumesema tunaji-update mambo kuhusu sheria. Sasa sheria ambazo sisi tunazifanya ni kutoa msaada kwa wananchi ambao ni wateja wetu, na kuna misaada ambayo tunatoa kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tunapopata kujua zaidi sheria, ndio na sisi tunazidi kufanya kazi kwa ufanisi zaidi kusaidia wananchi wetu. Kwa hiyo mwanasheria anapoelimika ndio vile vile na jamii yake anazidi kuisaidia kiufanisi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana hii semina kuwepo ili mawakili waweze kujua sheria, maana tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunapotokea tunakutana pamoja, kuna watu ambao wanajua vitu zaidi, wanatuelimisha, tunabadilishana mawazo, inakuwa ni njia nzuri sana ya kupanua wigo wa uelewa wetu kisheria zaidi.